Halo ndugu mtazamaji, popote unaponitazama siku ya leo, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninakushukuru kwa wale ambao wameendelea kufuatilia vipindi vyetu na shuhuda ambazo zimeendelea kutufikia. Tunampa Mungu tukufu. Saa ya Redeemers Hour inakuja kwako kuleta majibu maswali katika maisha yako, kuleta majibu ya changamoto unazopitia, na leo ninakuletea neno linalokwenda kubadilisha maisha yako. Now, ujumbe wangu ni saa ya mkombozi. Saa ya mkombozi. Kumbuka hivi maandiko yanasema, tutasoma mistari michache hapa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza utasoma kuendelea, nitasoma mstari wa kwanza na pia nitasoma mstari ule wa 11. Mhubiri sura ya kwanza nitasoma mstari wa kwanza na kisha nitasoma ule mstari wa 11. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake, liwe jema au baya, lina majira, lina majira. Then wakati kwa kila kusudi, kila kusudi chini ya mbingu lina wakati. Yaani wakati una mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. Ukiingia dukani utapata kama ni vyakula au madawa, kuna manufacturing date na expiry date, yaani siku ambayo imetengenezwa na siku ambayo itafaa na siku ambayo hakitafaa tena. Nao nisikilize, hata changamoto yako ina manufacturing date na expiry date, yaani ina siku ilitengenezwa na katika ile siku iliyotengenezwa waliweka siku itakayo expire. Nimekuja leo kutangaza expiry date ya hayo mateso yaliyokutesa kwa muda mrefu. Na unaposema expiry date ni saa ambayo mkombozi anakuja kusema adui imetosha, magonjwa imetosha, enough is enough, achia mwanangu aondoke. Labda ninavyoongea umekuwa na hilo tatizo kwa muda mrefu na kukawa na neema ya kuvumilia hayo mateso, lakini ninavyoongea sasa hivi neema imeisha. Umeteseka kwa muda mrefu, labda umevumilia utasa, umechekwa kwa muda fulani, lakini sasa mahali ambapo hali imefika sio nzuri, umeanza kupoteza matumaini. Labda umekuwa ukimanage hicho kisukari au ukimanage hiyo kansa, lakini wakati umefika ni kama neema inaisha, ni kama neema imeisha, ni kama unaona basi. Lakini nimekuja kutangazia, wakati Musa alifika kwa wana wa Israeli kule Misri, akawa amekuja kubadilisha kalenda. Nimekuja kwako siku ya leo, ndugu mtazamaji, kubadilisha kalenda ya maisha yako. Kumbuka watumishi wa Mungu wanapoingia katika maisha ya mtu wanakuja kwa namna tatu. Anaweza kuja kama jua. Jua kazi yake ni kuachilia mwanga, na mwanga unaleta uzima. Mwanga unawezesha vyakula vyetu kumea na hata sisi kula. Mwanga unaleta uzima, jua linaleta uzima. Leo jua lisipowaka mwezi mzima watu watakufa. Kwa nini? Chakula kitakosekana. Kuna vitu vinategemea jua usiku na mchana, kazi yake inaachilia uzima. Watumishi wa Mungu wanaweza kuja kama mwezi. Kazi ya mwezi ni kubadilisha majira. Ndio sababu tunasema mwezi wa 11, tunasema mwezi wa 12. Yaani watumishi wa Mungu wanaweza kuja kwenye maisha yako kubadilisha majira. Na ndio sababu ninaamini siku ya leo nimekuja kwako kama mwezi kubadilisha majira. Wengi mmekuwa katika majira ya kulia kwa muda mrefu, na nimekuja kutangaza ya kwamba majira yako ya kucheka, majira yako ya kufurahi yamewadia, maana nimetumwa kwako katika jina la Yesu. So watumishi wa Mungu wanaweza kuja katika maisha yako kuleta mwelekeo. Wenda neno moja nitakalotamka leo litakupa mwelekeo wewe uliyekuwa katika njia panda ya maisha. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ule mstari wa 11, mstari wa 11 Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Amekifanya kizuri kwa wakati wake. Yaani wakati wa mkombozi unapofika, shatalabayanda. Haijalishi mambo yalikuwa mabaya namna gani, wakati wa mkombozi, yani Redeemer's Hour, wakati wa mkombozi unapowadia, kila kilichokuwa kibaya automatically kinabadilika na kuwa kizuri. Na maandiko yanatuambia kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na anasema tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Na unisikilize, kuna mmoja tu aliye na mwanzo, asiye na mwanzo na asiye na mwisho, naye ni Mungu. Ndio sababu yeye ni wa milele. Lakini maisha yetu kama wanadamu yana muhula. Tatizo hilo unalopitia lina muhula. Haijalishi limekuwa muda gani, lakini lina muhula. Na muhula wake ukiisha lazima utoke. Na kwa nini wengi hawajatoka hata baada ya muhula wa lile tatizo kuja? Ni kwa sababu moja. Ni kwa sababu moja. Kila kitu ambacho Mungu alikiumba kinasubiri sauti yake. Kwa sababu neno la Mungu lilifanya vyote tunavyoona na tusivyoviona. Maana Mungu alisema na kila kitu kikawa. Kila kitu kinalitegemea neno la Bwana. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri kwa miaka 430, wangeendelea hivyo wakafa wote kama Mungu asingemtuma Musa awatoe katika yale mateso. Vivyo hivyo maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 10 na 11, wana wa Israeli walipomwasi Mungu wakiwa katika nchi ya ahadi, ghafla Mungu akawaambia watakwenda katika nchi ya utumwa, yaani Babeli, na kwa miaka 70 watakuwa Babeli. Ukisoma vizuri, baada ya miaka 70 ambayo Yeremia nabii alitabiri, waliendelea na maandiko yanasema Danieli kwa kuvisoma vitabu, nabii Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua ya kwamba Yeremia alitabiri ya kwamba kifungo hiki hakitazidi miaka 70. Alipoona miaka 70 inakaribia kuisha, maandiko yanasema akaanza kufunga na kuomba, na akatangaza ya kwamba kifungo hiki walisema kitachukua miaka 70. Na baada ya maombi ya kufunga na kuomba ya Danieli, then neno la Bwana likatimia, wana wa Israeli kurejea katika nchi yao kama ilivyoandikwa na kama ilivyotabiriwa. Kwa nini umekaa kwenye tatizo hilo kwa muda mrefu? Ni kwa sababu hakukuwepo na sauti ya kutangaza mwisho wa hilo tatizo. Na ndio sababu leo ninakuja kama kinywa cha Bwana niliyenemewa tu, niliyejaliwa kutangaza ya kwamba hilo tatizo linafika mwisho kwa jina la Yesu. Mstari wa 25 hadi 34. Huyu mwanamke alikuwa na tatizo ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Tatizo lake lilikuwa na muda. Tatizo lake lilikuwa la muda wa miaka 12. Ukiendelea kusoma katika mstari unaofuata, anasema kwamba na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amekirimiwa vitu vyote alivyonavyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kwa nini? Ulikuwa muhula wa adui, ulikuwa adui yuko kwenye ratiba ya adui, yuko kwenye majira ya adui. So hata chochote anachojaribu kufanya hawezi kutoka. Unapokuwa kwenye kalenda ya adui, haijalishi jitihada unazofanya, Umejaribu kujitoa katika hayo mateso, lakini yameshindikana. Kwa nini? Ulikuwa chini ya kalenda, ulikuwa ni wakati wa adui. Ninakumbuka tena habari nyingine katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi ule wa 9. Tunaambiwa habari ya mtu amekuwa amepooza kwa miaka 38. Tuangalie mstari wa 5. Mstari wa 5 maandiko anasema halikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari unaofuata unasema Yesu alipomwona huyu amelala, Yesu amekuona. Anasema naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Nimetumwa kwa watu ambao wamekuwa kwenye shida kwa siku nyingi. Akamwambia, wataka kuwa mzima? Nisikilize, kila mara Mungu anapotaka kufanya muujiza ni lazima apate kibali chako. Ni lazima apate kibali chako. Ni lazima apate kibali chako. Na ndio sababu nikuonyeshe kitu. Hata adui akitaka kufanya chochote ni lazima apate kibali chako. Na ndio sababu wakati watu wamelala usiku usingizi, hapo ndipo mahali ambapo kwa kuwa utashi wao haupo under their control. Kama hauna neno la Mungu katika moyo wako la kudhibiti nafsi yako, hata ukiwa umelala, wakati adui anakuja anakuambia. Wengi wamerespond kwa vifo kupitia kwenye ndoto. Wengi maisha yao yameharibika kupitia kwenye ndoto. Maana kupitia kwenye ndoto wametoa vibali hata ambavyo havikupaswa kutolewa kwenye ndoto. Maana adui amekupata wakati ambapo haujiwezi. Ndio sababu neno la Mungu linapokuwa limekujaa, hata ukiwa umelala ni kama umeamka. Your spirit is alive. Hallelujah. Now anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Na leo Bwana anakuja kuuliza, je, wataka kuwa mzima? Anakuja kwako kwa mama, umelia ukitamani watoto kwa muda mrefu, anakuja kuuliza, je, unataka watoto? Wewe umesubiri ndoa kwa muda mrefu, anakuja kuuliza, je, unahitaji mume? Mstari wa 7 anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hakuwa na mtu. Labda leo ninavyoongea hauna mtu wa kukusaidia, lakini sikilize, wakati mkombozi anapokuja wala hauhitaji mtu. Saa yako ya ukombozi ikija, wala hakuna protocol. Angalia kilichofuata, mstari wa 8. Anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Nimekuja kutangazia mtu, saa yake ya mkombozi imefika. Simama. Wewe uliyekuwa umekaa chini, simama. Wewe uliyekuwa mgonjwa, simama. Wewe uliyekuwa umeangushwa kiuchumi, simama. Wewe uliyekuwa umeanguka katika maisha, simama. Anasema jitwike godoro lako uende. Hali ya basotoria labaya. Wewe uliyekuwa umedumaa, ni wakati wa kwenda sasa. Umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, saa ya mkombozi inapofika unaanza ku make progress. Nimekuja kutangaza ya kwamba siku yako ya kufanya progress, siku yako ya kuendelea mbele imefika. Saa ya mkombozi ilipofika, yale yaliyokuwa yamekwama yakapata mwendo. Nimekuja kumwambia mtu leo, saa yako ya mkombozi imewadia. Nao nisikilize, huyo mama aliyekuwa akitokwa na damu na huyo mtu ambaye tunamwona ameteswa kwa miaka 38 ni ishara ya wakati mkombozi anapoingia katika maisha yako. Haijalishi muhula ambao umeteseka, anaweza kukomesha muhula wa mateso wa muda mrefu. Na siku ya leo, ndugu mtazamaji unayenitazama popote, Bwana amenituma kutangaza saa ya mkombozi katika maisha yako. Ninavyoongea sasa hivi, uwepo wa Mungu umeshuka hapo ndani ya nyumba yako. Ninamwona Yesu akiingia kwenye nyumba yako. Ninamwona Yesu akiingia katika maisha yako. Ninamwona Yesu akiingia kwenye biashara yako, akikomesha dhoruba, akikomesha aibu, Akikomesha mateso ya muda mrefu. Siku hii ya leo ni mambo matatu yatamleta Yesu mahali ulipo, yatamleta Yesu katika nyumba yako, yatamleta Yesu katika hali yako. Labda umekuwa ukiangalia wachungaji na ndio sababu hujapata muujiza. Umekuwa ukifuata nabii huyu, baada ya huyu na kwenda kwa mwingine, lakini leo nimekuja kuambia unayemhitaji ni Yesu. Yaani akulete kwenye saa yake, wakati ulioamriwa, wakati uliokusudiwa. Oh my goodness, amesema huyafanya mambo yote kuwa bora. He makes all things beautiful in his time. Utakaa kwenye hayo mateso mpaka wakati wako umewadia, na wakati wako hauwezi kuwadia mpaka imetamkwa. Na leo Bwana amenituma kutamka. Elisha alisimama akasema Samaria, kesho wakati kama huu unga mzuri utauzwa kwa bei iliyo chini, bei ya kutupwa katika malango ya Samaria. Watu hawakujua ya kwamba litatokea. Yule mtu wa Mungu akabadilisha majira. Na ndio sababu nimekuja leo katika jina la Yesu kutangaza majira yako yamewadia. Mkombozi anaingia. Mkombozi anaingia. Fungua moyo wako jioni ya leo. Fungua moyo wako asubuhi ya leo. Fungua moyo wako usiku wa leo. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Nisikilize. Mambo matatu yatamleta mkombozi, yatakuleta katika saa ya mkombozi. Cha kwanza, imani. Andiko anasema katika Waebrania sura ya 11, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mungu anavutwa na imani. Yeye anavutwa na imani. Unapoamini anakuja. Unapoamini, imani inakuleta kwenye saa ya mkombozi. Haleluya. Haleluya. Yesu anaipenda imani. Unakumbuka yule akida aliyemwomba Yesu amponyee mtu wake aliyekuwa ameumwa. Yesu akasema ninakuja. Lakini yule akida akasema hata mimi sifai uje chini ya dari ya nyumba yangu. Sema neno tu na mtumishi wako atapona. Neno tu na mtumishi wako na mtumishi wangu atapona. Maandiko yanasema Yesu alishangazwa na imani yake. Akasema hajawahi kuona imani kama hii. Aliguswa. Yesu anaguswa na imani. Na ndio sababu imani itamleta katika hali yako. Imani itamleta katika hali yako. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 3 mstari wa 4. Nataka nisome hilo neno katika mstari, katika Biblia ya neno, tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno, maandiko yanasema la hasha, Mungu naonekane mwenye haki na kila mwanadamu kuwa mwongo. Haijalishi mwanadamu ana akili namna gani, kila mwanadamu kuwa mwongo. Haijalishi ni daktari bingwa namna gani, mbele za Mungu mwenye haki kila mwanadamu ni mwongo. Ninavyoongea sasa hivi kuna watu wana habari, wana vyeti, wana certify kwamba hali yako haiwezekani. Labda umeandikiwa kabisa ya kwamba your case is impossible, hali yako imeshindikanika. Lakini na habari njema, anasema Mungu naonekane mwenye haki na kila mwanadamu kuwa mwongo. Isaya 53 mstari wa kwanza anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Yaani mkono wa Bwana utafunuliwa kwa yeye anayeamini. Na haijalishi hali yako, wamesema closed case, yani iliyoshindikanika. Unaposadiki habari ya Bwana, mkono wa Bwana unafunuliwa kwako. Nao niwaambie ushuhuda huu, wewe mama ambaye umeteseka kwa muda mrefu bila watoto, labda nikiongea hii point moja itakuleta mahali pa imani. Mimi mchungaji nayeongea na wewe, kwa miaka kadhaa tulikaa bila watoto, tukimwamini Mungu, tukiomba, tukifunga, tukimwangalia. Ilikuwa kipindi Cha mateso na maonezi kama mchungaji. Na siku moja ikaonekana muujiza umetokea. Mke wangu akajipata yeye ni mjamzito, na tukafurahi, na baada ya kujiona yeye ni mjamzito, lakini baada ya muda fulani kaanza kusikia maumivu ambayo sio ya kawaida. Kabidi aende hospitali, na alienda rufaa hospitali. Akaenda wakamwangalia, walipopiga picha ya tumbo, walipoangalia wakaona picha ikatuonyesha kitu cha ajabu. Yaani yeye ni mjamzito, lakini ni ujauzito nje ya tumbo la uzazi, ectopic pregnancy. Nao mama akarudi nyumbani, mke wangu akiwa na picha ya ultrasound kuonyesha ana ujauzito, lakini uko nje ya mimba, uko nje ya mfuko wa uzazi, akiwa amevunjika moyo na machozi mengi. Nami pia kama mume wake nikasema sasa ni kitu gani kimetupata? Lakini ashukuriwe Mungu kwa imani. Nisikilize mtu wa Mungu, imani itamleta Bwana mahali ulipo. Haijalishi uko mbali namna gani, imani itamleta hapo kijijini. Imani itamleta, wala huhitaji kusafiri mbali. Imani itamleta Bwana mahali ulipo. Haleluya. Then ilikuwa jioni, so ilipaswa niende hospitalini niweke sign ili wakaweze kufanyia operation. Lakini usiku ukawa umekaribia, kabidi tulale. Usiku wa manane, Roho Mtakatifu akavuvia neno moja katika moyo wangu. Nisikilize, imani ni kitu gani? Imani ni kukubaliana na Mungu. Tafsiri rahisi sana ya imani. Imani ni kukubaliana na Mungu. Ukikubaliana na Mungu, haijalishi kila ambacho wanadamu wamesema, unaweza kubadilisha taarifa yoyote kama utakubaliana na kila alichosema Mungu. Na neno likavuviwa katika moyo wangu, muda hautoshi kuelezea. Na nikamwamsha mke wangu nikamuuliza, je, unaamini mimi ni mtu wa Mungu? Unaamini Mungu amenitia mafuta? Akaniambia anaamini, akashangaa pia naye, maana mamlaka iliyokuwa nikiongea naye hayo maneno hayakuwa ya kawaida. Na kisha nikamwambia, wewe funga macho, jione ng'ambo ya pili, mimi nitaomba, niachie mambo ya imani. Nikaweka mkono wangu kwenye tumbo lake, mahali ambapo uvimbe na maumivu yalipokuwa. Niliposema amin, alikuwa kwenye sakafu. Alipoinuka, ule uvimbe ulikuwa umeyeyuka, maumivu yote yametoweka. Na ushuhuda ndio huu. Siku iliyofuata hamna maumivu, siku inayofuata hamna maumivu. Ghafla hiyo hali ikapotea, mpaka leo hatukujua ilipotelea wapi. Baada ya miezi kadhaa akapata ujauzito ambao mtoto akazaliwa, tunamuita Victoria, yani ushindi. Nisikilize mtu wa Mungu, leo tuna watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Ni mambo ambayo tungezingatia taarifa tuliyopewa na tukatoa imani yetu kwa kila alichosema Bwana, tusingekuwa na watoto leo. Lakini nisikilize, imani inamleta Mungu katika hali yako. Imani inakuleta kwenye saa ya mkombozi. Mungu ametutumia katika huduma yetu kuwafungua mama wengi ambao hawakuwa na watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya ushuhuda ambao Mungu ametupa. Na ndio sababu leo nimekuja kutangazia mkombozi anakuja na saa ya mateso inakoma. Muda hauwezi kutosha kumaliza points zote hizo siku ya leo, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, wewe unayetarajia muujiza, wewe unayetazamia Mungu kufanya kitu katika maisha yako, wewe ambaye umechoka unasema, Mchungaji Emmanuel, enough is enough, leo lazima nitoke, ninamhitaji Mwokozi katika maisha yangu. Leo kwa imani namleta. Nataka kuomba na wewe siku ya leo, nataka kuomba na wewe umkaribishe Mwokozi katika maisha yako. Na nimesema akiingia, muhula wa mateso unakoma. So una mali, lakini sikiliza ndugu yangu, hauna amani. Mwokozi akiingia utakuwa na amani. Itamfaa nini mtu amiliki dunia yote lakini apoteze nafsi yake? Siku ya leo unaweza kumruhusu Mwokozi katika maisha yako na ukaiona amani ipitayo ufahamu wa wanadamu. Pote ulipo siku ya leo, nguvu za Mungu zinatembea, uwepo Bwana unatembea. Yesu yuko tayari, anabisha katika mioyo ya watazamaji wangu, anasema, anabisha, anabisha. Walio tayari, yuko tayari kuingia, yuko tayari kuingia. Sikiliza ndugu mtazamaji, kwa wagonjwa mnaonitazama, nguvu za Mungu zimeanza kutembea. Kabla sijaombea wagonjwa, cha kwanza ambacho ni cha thamani machoni pa Mungu ni nafsi iliyopotea. Wewe ambaye haujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi, anakutazama siku ya leo, anasema njoo. Pote ulipo, anasema njoo. Yeye ni Mwokozi, anataka kubadilisha kalenda ya maisha yako. Wengi mnaendeshwa na kalenda za kuzimu, lakini leo Yesu anataka kuyaendesha maisha yako. Anasema njoo. Anasema njoo. Nataka uombe nami Yesu anapokuja katika moyo wako. Rudia nyuma yangu maneno haya kwa imani. Rudia nyuma yangu maneno haya kwa imani. Yesu anapoingia katika moyo wako. Na walio wagonjwa jiandae. Unapoendelea kuomba haya maombi, nguvu za Mungu zinatembea. Nitaomba siku ya leo, matumbo yaliyofungwa yanakwenda kufunguliwa. Magonjwa yaliyoshindikana yanakwenda kupona. Mateso ya muda mrefu yanakwenda kukomeshwa. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo. Ninatubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Jina la Yesu, amen. Asante ndugu yangu, wewe uliyeomba ombi hilo. Kuna namba zinatembea chini ya screen. Nataka nijue kama umeokoka. Nataka unipigie namba. Piga kati ya hizo namba, nijue kama umeokoka. Wewe ambaye umeokoka leo, haijalishi uko umbali gani, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Nikusaidie zaidi kukua katika wokovu, hata nikuelekeze namna ya kufikia kanisa, namna gani utakulia ule wokovu. Piga hizo namba zinazotembea chini pale na tutakusaidia zaidi. Nao kwa wagonjwa, popote ulipo siku ya leo, nyosha mkono wako kuelekea runinga yako. Kama una mgonjwa mgeuze. Kama huwezi kabisa, geuza uso wake kuangalia screen. Maana Yesu alipomwona yule mtu akajua ya kwamba amekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu, akasema. Yesu anapomtazama huyu mgonjwa, Yesu anapokutazama wewe mgonjwa unayenitazama kupitia macho yangu, Yesu anatumia macho yangu kukuona leo. Anajua muhula ulioteseka, na leo amekuja kusema magonjwa basi. Nguvu za Mungu zinatembea. Unaponyosha mkono wako, mapepo yanaondoka. Waliopakawa na mapepo, kwa jina la Yesu, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinatembea kwa mamlaka jina la Yesu. Ninachukua amri juu ya pepo wachafu, magonjwa ya kisukari, out kwa jina la Yesu. Ninaongea na kansa. Kansa, wewe mdudu uliyetesa mataifa, uliyetesa wana wa Mungu, muhula wako kumtesa huyu mama, muhula wako kutesa huyu baba umefika mwisho. Ninakuamuru leo, out in the name of Jesus. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru viungo vya mwili ambavyo vimeshindwa kufanya kazi. Oh, kuna mama amenipigia simu juzi kutoka Mbeya. Miguu yake adui alikuwa ameifunga kwa nguvu za uchawi, mama hawezi kutembea. Akanipigia simu juzi baada ya kutazama kipindi hiki, nikaongea naye, nikampa maelekezo mafupi. Alipochukua hatua ya imani akaanza kukimbia. Ninakuombea wewe ambaye miguu imeshindwa kufanya kazi, mikono imeshindwa kufanya kazi, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za uchawi out in the name of Jesus. Mliopakawa mapepo, hauwezi kulala, umefungwa na uganga na uchawi, out in the name of Jesus. Ninakufungua leo. Bwana Yesu anakuweka huru. Bwana Yesu anakuponya katika jina la Yesu. Ninaachilia roho Ya mafanikio. Ninaachilia roho ya uweza katika jina la Yesu. Wewe ambaye umefungwa kwa madeni, ninakufungua leo katika jina la Yesu. Wengi wenu Mungu amewainua kufadhili Injili. Wengi wenu Mungu amewabariki kusukuma Injili mbele, lakini adui amekufunga, hauna uwezo wa kufanya huo. Na hivyo basi nakuja leo katika jina la Yesu kumtangazia shetani ya kwamba Bwana ana haja na hii biashara, Bwana ana haja na hii kazi. Hivyo basi naifungua katika jina la Yesu, maana hii biashara itapeleka Injili mbele, maana hii kazi itapeleka Injili mbele, na kwa jina la Yesu ninaifungua leo. Baba, ninakushukuru kwa miujiza mingi inayoendelea. Ninavyoendelea kuongea, ndugu mtazamaji, miujiza mingi inaendelea. Watu wanapona, wengine walikuwa na mapepo wameanza kufunguliwa. Hali ya hewa imebadilika hapo nyumbani katika jina la Yesu. Waliokuwa wamelala chini wanainuka, wanaanza kutembea in the name of Jesus Christ. Baba, ninakushukuru. Damu ya Yesu inatembea, Roho wa Bwana anatembea, nguvu za Mungu zinamtetemesha huyo mama in the name of Jesus. Mateso yako yamefika mwisho. Ninaombea tumbo, matumbo yasiyozaa sasa akawabarikia. Maandiko yanasema na Mungu akawabarikia, akasema zaa. Ninakutabiria zaa kilichokaa tumboni mwako, out in the name of Jesus. Kuanzia leo pokea tumbo la kubeba watoto miezi 9 na kuzaa. Ninaachilia mapacha kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa miujiza mingi inayoendelea sasa hivi. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naamini miujiza mingi imetendeka siku ya leo, na ninatarajia kusikia shuhuda nyingi ya yale ambayo Bwana amefanya katika maisha yako. Please usifiche ushuhuda wako. Namba zetu ziko pale chini ya screen. Nataka nisikie simu kutoka kila mahali yale ambayo Bwana ameyatenda leo. Kama umebarikiwa na kipindi hiki, nijue kwa message kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yako, maana Mungu amekuleta kwenye saa ya ukombozi. Wiki ijayo nitakuwa nikizungumzia miujiza ya saa 24. Hallelujah, 24 hour miracle. So tazamia kipindi hiki wiki ijayo, saa na wakati kama huu. Watu ambao uko kwenye YouTube, uko kwenye Facebook, please ni follow kwenye Facebook yangu kwenye hilo jina Emmanuel Simiyu Mchuta, Pastor Emanuel Simiyu Mchuta, na kwenye YouTube utakutana na jumbe zetu mbalimbali na zitakubariki. Mungu akubariki. Hebu nijue kila ambacho Bwana ametenda katika maisha yako siku ya leo. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Bye. Yesu ni Bwana.